Mwanamume mmoja huko kaunti ya Taita Taveta hajulikani aliko miezi miwili kabla ya harusi yake. Inadaiwa kuwa James Mwamburi aliwasindikiza watu walionunua ng'ombe kutoka kwao wakitarajia kutumia pesa hizo kulipia mahari.
Tayari viti vilikuwa vimekodishwa, ishara tosha kuwa maandalizi kabambe ya harusi ya James Mwamburi na Dorcas Wairimu yalikuwa yamepamba moto. Hata hivyo, mwezi mmoja uliopita ulikuwa mara ya mwisho kwa mchumbake na hata familia yake kumwona. Dorcas alitarajiwa kuolewa mwezi Disemba mwaka huu, ila mipango sasa imesitishwa na kisa cha kupotea kwa James. Inaarifiwa kuwa wanaume kadhaa walikuja nyumbani kwenye boma ya mzee Swale Nyongo kununua ng'ombe ili wapate pesa za kukamilisha mahari ya kupeleka kwa kina Dorcas.
Tangu ametoka hapa na hao watu tukawapeleka hapo nyumbani, hatukuonana mpaka dakika hii.
Mara ya mwisho kuongea na yeye niliongea Jumatatu tarehe 7 saa 2:38 na kuniambia kama kuna mahali anaenda.
Kuja kunijulisha mambo ya uchumba, nilikuwa na furaha kubwa sana. Lakini sasa nasikitika mtoto wangu akuniambia eti mtoto wangu amepotea.
James ana umri wa miaka 32 na anafanya kazi kwenye karakana yake ya kukarabati pikipiki, akifahamika sana na waendesha bodaboda kutoka eneo hili la Lindi, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Mtoto wangu hana uraibu wote, si mlevi, si mraibu wa sigara, yani mtoto wangu ameamkia Sunday school mpaka mambo ya kanisa, mpaka alikuwa ni mkuu, yani kama ni kiongozi fulani pale kanisani hapa Landi.
Tumepanga tuone Disemba mwaka huu, lakini kwa sasa tumesimamisha mpaka tumpate kwanza.
Mzee Swale akisononeshwa na hali hii hadi kumlazimu kakake James, Keith Swale, kuandamana na baba yao hadi anakoishi James ili kuthibitisha iwapo yuko au la, huku pia waliambulia patupu. Jaribio la kumtafuta pia kupitia simu yake nazo pia hazijazaa matunda.
Natafuta mtoto wangu mpaka na station police nimeingia, kama ni mochari nimeingia, Ikanga yote, Moi yote. Hakuna mahali sijaingia.
Tayari familia imeandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Mwatate ili mwana wao James atafutwe. Wasielewe iwapo ni wanaume waliouziwa ng'ombe waliomteka nyara au ni James aliyeingiwa na tumbo joto la mzigo wa ndoa. Kwa vyovyote vile, wao wanataka tu awe hai na salama salmini. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.